Nataka niseme sisi mashujaa tunawapa taarifa, mfano kama Simba na Yanga, Simba na Yanga wajiandae vizuri sana, yaani waje wamejiandaa, wajue Kigoma tuishagoma, hatutaki masiara sasa hivi. Sasa hivi tunataka ubingwa sisi Kigoma, yaani vyote tunavichukua vyote vyote, tunabeba vyote.
Lakini leo tunaona licha kwamba tambo zimekuwa nyingi, lakini leo timu imeshindwa kupata pointi tatu muhimu. Nadhani shida iko wapi?
Never, yani nani, pointi moja tumepata pointi moja, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu tumepata pointi moja, sawa. Sasa hivi tumekuwa na pointi 4, nafikiri sasa hivi tunaongoza, tuko wa pili, nafikiri hivyo.
Ambaye naye kwa matokeo haya, kaka, tufahamu kwanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Simon Kabaha, kwa hapa Kigoma ananiita Mkombe au Bigi, ndio jina langu kubwa.
Bigi, mchezo leo umeuona, tathmini ya haraka haraka kwa michezo ambayo umebahatika kuwaona Mashujaa na leo wakiwa wameambulia pointi moja, nini ambacho umekibaini?
Timu sio kwamba ni mbovu, timu inaenda inabadilika nyakati kwa nyakati. Tulianza na pointi 3 dhidi ya Kagera Sugar, tumekuja kupata pointi 1 dhidi ya EF. Ninachotaka kusema ni kwamba hii timu sio kwamba ni mbovu. Kuondoka kwa pointi 1 Geita Gold wasio kachukulia poa Simba, Yanga, Azam, EF na wengineo waliobaki ambao hawajakanyaga mwisho wa reli. Na watumia salamu kwamba hii Kigoma ni mwisho wa reli. Tunasema ni leka tutigite. Yaani ukija hapa utapigwa. Yaani mapigo na mwendo, tunasema ndo kauli yetu Mashujaa. Kwa yoyote atakayekuja hapa tunategemea kwamba hataondoka na pointi 3 au 1.
Labda leo mapigo na mwendo, unahisi wapi ambapo kikosi labda kimepungua kiasi kwamba ambapo imepelekea kukosekana kwa pointi tatu muhimu?
Ni kwamba wachezaji kuna nyakati wanaamka vizuri, kuna nyakati wanaamka vibaya, lakini na mifumo ya mwalimu inaweza ikafeli, lakini ikapelekea matokeo yakawa tofauti. Lakini sio kiuhalisia wachezaji siku ya leo kutuonyesha kiwango hicho ni kutegemea kwamba wame drop, hapana. Nategemea saa hizi tunaenda away kwenda kutafuta pointi 3. Nategemea wakienda huko away kwenda kutafuta pointi 3 kwa timu hizo wanazozifuata, yani tunazungumzia kwamba kocha na nitakachomshauri ni kwamba akifika huko alinde discipline kwanza benchi la ufundi pamoja na wachezaji, awaandae watakapokuwa wanaingia kwenye mechi wawe na nidhamu, waondoe hofu, waondoe woga, watarudi na pointi 3 Kigoma.
Shukrani sana Bigi, tukushukuru sana.
Asante.
Ni mashabiki hao wa Mashujaa kubwa zaidi wamemshauri kocha kufanya baadhi ya marekebisho ili kuweza kupata matokeo, lakini